Kama njia mojawapo ya kufufua sekta ya pamba, serikali itawekeza shilingi milioni 200 ili kuimarisha uzalishaji na uuzaji wa zao hilo. Akizungumza katika ziara ya kiwanda cha kutengeneza nguo cha Rivatex mjini Eldoret, katibu wa kudumu katika Wizara ya Biashara na Viwanda Juma Mukhwana alisema serikali imeimarisha mikakati ya kufufua viwanda vilivyofikia kando ama vilivyofifia kando na kuanzisha viwanda vingine vipya. Kwa sasa Kenya inaagiza zaidi ya asilimia 80 ya pamba inayotumika kutoka mataifa ya kigeni kama vile Bangladesh, India na Sri Lanka, hali inaongeza gharama ya uzalishaji. Vilevile, katibu huyo alisema serikali kuu itashirikiana na kaunti mbalimbali ili kuimarisha kilimo cha pamba.
Muhimu kabisa ni kurudisha mambo ya factories zile zilikuwa zimekufa na kuanzisha zingine mpya. Ile shida kubwa ambayo tuko nayo Kenya, vile factories zetu zilianguka, wakulima waliwacha kupanda pamba. Saa hii kama serikali last year tulikuwa tumeweka 50 million kununua pamba ya wakulima, na hiyo pesa hata hatujaitumia yote kwa sababu wakulima wapandi pamba. Mwaka huu tumeweka 200 million kupitia kwa State Department yangu ya industry ya kununua pamba.